Ndugu yetu Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, lakini pia ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nimepatia
Kabisa. Umebakiza moja tu,
lipi?
msemaji mkuu wa serikali.
Hiyo ndio nilianza nayo.
Ah, basi sawa.
Hiyo ndio nilianza nayo.
Sasa maana nimeipata ile ya mwisho, inaanza katibu mkuu alafu ndio msemaji mkuu wa serikali.
Ah, okay. Ndio. Ah, okay, katibu mkuu ndo kinaanza, alafu msemaji mkuu wa serikali inafuata. Unajua wakati na hapa ulivyoniambia nimewaza kidogo, unalala kweli?
Kulala mtihani.
Maana yake jana nimekuona Arusha na asubuhi umeamkia hapa. Unalala na unalala saa ngapi?
Kwa kweli muda wa kulala umepungua sana. Utalala kama binadamu lazima ulale, lakini kupata zile saa 8 za Profesa Janabi hapo sasa hiyo ni kipengele kingine, lakini pale unapopata nafasi basi unapumzika.
Ndio.
Lakini kwa kweli mambo ni mengi na lazima tufanye kazi. Mwenyezi Mungu akikujalia afya ya kufanya kazi ni vizuri ufanye kazi. Kuna wakati afya haitaruhusu.
Yeah.
Wakati ambapo afya haitaruhusu basi tutapunguza kazi, lakini kwa wakati huu kwa sababu afya inaruhusu basi tunafanya kazi
Na unafurahia maisha yako ya sasa?
sana. Yeah, it is an amazing experience kusema ukweli.
Kuna watu wanakutania mtandaoni wanakuita majina mbalimbali. Nitalitaja tu mojawapo, Girishoni. Katika hali ya kawaida unaudhika?
Kusema kweli mimi hayaniudhi sana kwa sababu mimi unajua mimi mwandishi wa habari. Na sisi waandishi wa habari tunajifunza kuishi katika hali zote, na sisi waandishi wa habari kusifiwa sifiwa sana sio kitu kizuri. Unatakiwa usifiwe kwa kazi unayoifanya. Kwa ukiona mpaka watu wanaanza kuhangaika kuharibu jina lako, wewe umekuwa mstaarabu sana, wananitukana matusi mengi sana mpaka wanangu wakati mwingine wanauliza, baba, why all this? Lakini nawaambia jamani, this is my job. Nadhani katika kazi zetu na hasa kwa majukumu ambayo mimi nimepewa, wakati mwingine inasababisha baadhi ya watu watafute namna ya kukudhoofisha, kukurudisha nyuma. Sasa kwangu mimi it doesn't work. Unajua mimi siwezi nikatoka kwenye mstari kwa sababu jina langu linafahamika, lipo kwenye cheti changu cha kuzaliwa, lipo kwenye NIDA yangu, familia yangu inajua. Bahati nzuri Radio Tanzania zamani na sasa TBC ilishaniweka kwenye masikio ya watu wengi. Kwa watu jina sahihi wanalijua, hao wengine wanahangaika ni wababaishaji tu ambao kusema kweli huwa sipendi kuwapa airtime.
Naam, Gerson, nadhani tuanze kuzungumza masuala ya kitaifa na yanayohusiana na wizara yako na maeneo yote unayoyasimamia. Unadhani ni kwa nini ukosoaji dhidi ya serikali sasa hivi umekuwa mkubwa sana?
Mimi ukiniuliza sababu ya jumla ni kwa sababu nchi yetu imetoa uhuru wa kutosha wa kujieleza na kutoa maoni, na ni uhuru ambao umewekwa kwa mujibu wa katiba katika ibara ya 18. Uhuru wa watu kutoa maoni na kujieleza. Na pia nchi yetu imetoa uhuru mkubwa wa vyombo vya habari. Kwa hivyo watu wako huru kutoa maoni yao, vyombo vya habari vipo huru kuandika chochote ambacho vinaona ni sahihi kwa kuzingatia sheria zetu. Lakini pia ni utashi wa kisiasa wa viongozi wetu, kuanzia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote. Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais yako very clear kwamba watu waachwe watoe maoni yao, wazungumze maoni yao bila kubugudhiwa. Na ndio maana unaona haya yote watu wako huru wanazungumza, japo ndani ya uhuru watu wanalalamikia uhuru.
Sawa.
Kuna wakati mwingine mtu unawasikiliza unasema, sasa huyu bwana analalamika amekandamizwa, wakati ye mwenyewe tu anazungumza.
Sawa. Unasema kwa sababu ya uhuru, lakini wakosoaji wengi wanaonekana wakikosoa wakiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kuna wengine wamekimbia kwa kuhofia maisha yao, lakini kumekuwa na taarifa za kutekwa watu, kumalizwa na mambo mengine kama hayo. Sasa uhuru huo una upimaje kwenye matendo kama hayo?
Sasa mtu anayeamua kwenda nje ya nchi na akaanza kukosoa, kwanza Kwa assessment ambayo sisi tumefanya, kwa tathmini ambayo sisi tumefanya, wengi ni wale ambao wanataka kuutumia uhuru vibaya. Autumie uhuru kudhalilisha watu, autumie uhuru kuhatarisha usalama wa nchi, kupotosha, kuzua taharuki, mambo ambayo kwa mujibu wa sheria hayaruhusiwi, kwa sababu uhuru nao una mipaka yake. Sababu ni vizuri Lambert ukajua kwamba uhuru wako unapoishia ndipo uhuru wa mtu mwingine unapoanzia. Sasa katika jamii ni kawaida, wako watu ambao anajua nikifanya hivi navunja sheria. Kwa hiyo ili mkono wa sheria usinifikie, anaamua aende mbali, atoke nje ya mipaka ya nchi. Na bahati mbaya kwa sababu mbalimbali, baadhi yao au tuseme wengi wao wamekuwa katika miradi. Nikisema nadhani nikisema miradi inaeleweka.
Unamaanisha nini ukisema miradi?
Wamekuwa katika miradi ama katika mipango ya watu wenye malengo hasi dhidi ya nchi yetu. Na huo ni ukweli wa wazi kabisa, kwa sababu tunao watu ambao tumeona wanavunja sheria wakitumia fursa ya teknolojia, iwe ni mitandao ya kijamii, iwe ni vyombo vya habari wakati mwingine, kuleta taharuki ndani ya nchi, kutoa taarifa za upotoshaji ndani ya nchi, lakini kule waliko wamehifadhiwa, wanafadhiliwa na wanapewa majukwaa mbalimbali ya kufanya uchochezi kwa kigezo cha uhuru wa kujieleza. Kwa sababu uhuru wa kujieleza, huwezi ukawa unafanya uhuru wa kujieleza ambao wewe unatoa taarifa zinazoleta madhara kwa mtu mwingine. Nitakupa mfano, labda nikupe mfano mdogo.
Ndio Msigwa, lengo lao hao watu kutaka kuchafua nchi, kutaka kufanya yote uliyosema dhidi ya nchi yao waliozaliwa ni nini? Wenyewe wana kitu gani nyuma kinawasukuma?
Sasa sababu ziko nyingi, Wako watu ambao hata wenyewe wewe najua ni mtumiaji wa mitandao kama ambavyo mimi natumia na Watanzania wengine wanatumia. Wapo ambao wanafanya hivyo na unaona kabisa kwenye matangazo yao wanasema wanaendesha kampeni za kuchangisha fedha. Kwa maana yake hapa kuna malengo ya kiuchumi. Ni wazi kabisa kwamba kwamba anafanya hivi, changia hapa, sijui kuna application hii, fanya hivi, fanya hivi. Hawa watu wanatafuta fedha. Ni watafutaji wa fedha kama kawaida. Lakini wako watu ambao wamejiunga na taasisi ambazo zimekuwa na mashinikizo kwenye nchi, zikitaka nchi ifanye zinavyotaka zenyewe. Sasa Lambert, hii ni nchi huru. Ni nchi huru ambayo ina uhuru wa kujiamulia mambo yake yenyewe. Yaani Tanzania sio nchi ambayo inatakiwa iamuliwe na mwanaharakati namna ya kuendesha mambo yake. Tanzania inaendeshwa mambo yake kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni zake kama zinavyoongozwa na katiba ya nchi yetu. Lakini pia Tanzania inaendeshwa kwa maslahi ya Watanzania na sio kwa maslahi ya mtu mwingine yeyote aliyoko, iwe ndani au nje ya nchi. Na Watanzania, ni vizuri jambo hili, umeuliza swali la muhimu sana, ni vizuri Watanzania wajue. Wakati mwingine kwenye mitandao ya kijamii humu na kwenye vyombo vya habari kuna mambo yatazungumzwa, yanashikiwa bango watu mpaka mishipa inawatoka na mapovu. Adhaifu wamekuwa wanataka kutetea mambo yao. Ni wakati mwingine unajua staarabu, serikali pia inajali ustaarabu. Kwa kuna mambo mengine kama nchi huwezi kutoka na kuanza kusema, lakini hawa watu wana malengo yao mengine. Sasa mengine tunayajua huku, lakini kwa sababu hii maisha yaendelee, unaamua ukae kimya twende. Lakini ukweli ni kwamba nchi inaposimamia maslahi ya nchi yake, wako watu wanapenda, wako watu hawapendi, na wako watu wana mipango yao ambayo wangependa mipango yao ifanikiwe.
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa.
Sisi kazi yetu kama serikali ni kulinda maslahi ya nchi.
Sawa. Wewe ni msemaji wa serikali. Unadhani Watanzania wana imani kwa kiwango gani dhidi ya serikali yao?
Watanzania wana imani kubwa sana, na ukitaka kujua kwamba Watanzania wana imani kubwa, ni pima namna ambavyo wanatii miongozo na maelekezo ya viongozi wao na ya serikali. Pima namna ambavyo wanatii sheria, kwa sababu kama ingekuwa watu hawana imani na serikali, ungeona riots, ungeona migomo, ungeona vurugu, ungeona vitu. Ukiona watu wametulia, maana yake wanaona kwamba uongozi wanaoupata unakidhi wanachokitaka. Sasa wachache watakuwepo, lakini kuna watu kama nilivyosema, kuna watu ambao wangetaka mambo yaende wanavyotaka wao.
Sasa hawa watakuwepo tu, watakuwepo na lazima wataendelea kulazimisha, nataka lazima iwe hivi, lazima iwe hivi.
Sasa
Kwenye jamii, kwenye uongozi wa nchi namna hii, it is about consensus. Ni lazima mkubaliane. Yaani watu, yani wanasemaje? Wachache wanasikilizwa, wengi wanaamua, si ndio hivyo? Kwa hiyo ukishakuwa na Watanzania milioni 60, milioni 50 wakasema tunataka nchi yetu iende namna hii, na wakazingatia namna ambavyo nchi inakwenda, huwezi ukawaacha hawa milioni 50 ukaenda kuwasikiliza watu milioni 1 ambao wanataka tofauti na watu milioni 50.
sawa, Msigwa, tafsiri yake ni nini kuona kwamba kuanzia kwenye mitandao na wakati mwingine mpaka vikundi vya watu vinaonekana kwenye video mbalimbali wakishangilia vifo vya viongozi na wengine wakitamani baadhi ya viongozi wafe? Hii tafsiri yake ni nini kwenye taifa?
Jibu la kwanza ni upuuzi kufurahia mwenzako kufariki. Ni upuuzi, na kama ni upuuzi, na wanaofanya hivyo nao pia ni wapuuzi. Katika hali ya kawaida binadamu huwezi kufurahia binadamu mwenzako afariki, na huwezi ukawa unaombea binadamu mwenzako afariki. Na anayepanga maisha ya mwanadamu duniani ni Mwenyezi Mungu. Unaweza ukataka kushangilia Lambert afe alafu ukafa wewe. Ni tabia za ajabu. Kuna watu wanataka kuleta tabia za ajabu kwa Watanzania, vitu ambavyo ni kinyume na utamaduni wetu, ni kinyume na miongozo yetu ya kimaadili.
Ndio.
Na bahati mbaya tunafuatilia kwa karibu sana. Ni vikundi vya watu wachache wanaofanya hivyo, na wengi wanatumia nguvu ya teknolojia, na wengi wao ndio hao ambao wamejificha nje ya nchi, wanaendesha hizo kampeni za kushangilia watu wanapofariki. Wachache sana. Na kwa kweli unaweza ukaona hata kwenye mitandao ya kijamii mle, ukiona kampeni za namna hiyo, unawaona Watanzania wakikosoa hiyo tabia, wakikerwa na hiyo tabia. Ni kwa sababu kuna wahuni wachache, sitaki nitaje lile jina, kuna wahuni wachache wanadhani mitandao imekuja pale kwa ajili ya kukwaza wenzao. Hebu fikiria, mtu amefariki, wewe unaanzisha kampeni ya kushangilia na kufurahia kifo chake. Pengine wewe unaona kwa sababu yeye alikukosea au yeye alikuwa kwenye majukumu ambayo wewe hayakukupendeza. Hivi umewahi kufikiria kuhusu watoto wake? Hawa watoto wake ambao wewe unaendesha kampeni ya kushangilia kifo cha baba yao, hawa watu kwanza hawahusiki kwa chochote na kitu alichokuwa anakifanya baba yao, wana maisha yao. Huyu marehemu ana shangazi, ana wajomba, ana ndugu. Wewe ni wewe peke yako. Watu wangapi ambao walikuwa wanakubaliana au wamesaidiwa na huyo marehemu, ama utumishi wake duniani, maisha yake duniani yamewasaidia mpaka pale walipofika? Wewe mtu mmoja, kwa sababu una simu na bando la buku, basi unaendesha kampeni ya kumtukana marehemu. Si utamaduni wa Tanzania hata kidogo. Na ndio maana kampeni hizi hazifanikiwi. Wewe fuatilia Lambert, nakupa hiyo task, nenda kafuatilie wanaofanya kampeni hiyo wanafanikiwa kwa kiasi gani
Kampeni ya kuhamasisha watu wafe
kuhamasisha au kufurahia watu wafe.
hawafanikiwi.
Ni vitu vya kijinga kabisa. Yaani wala tasi mungunyi maneno, ni vitu vya kijinga kabisa kabisa.
Lakini huo sio pia ndo uhuru uliosema kwamba hii ni nchi huru, kama sijapendezwa na mtu, sipendezwi na mtu, naweza nikafurahia.
Nimesema kwa mujibu wa sheria yetu, sheria zetu zinatoa uhuru wa kujieleza, uhuru wa kutoa maoni na uhuru mwingine mbalimbali wa vyombo vya habari na kila kitu.
Sawa
Lakini uhuru una mipaka. Hautakiwi u-exercise uhuru wako katika hali ya kudhalilisha watu wengine, kubagaza utu wa watu wengine, kupotosha, kutukana, kudhalilisha watu wengine. Hasa ukifanya hivyo au kukwaza watu wengine, yaani unasema kuzua taharuki. Wewe kasome kwa mfano, sisi waandishi wa habari, kasome ile sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 sura namba 229. Kaone kwenye eneo la uhuru wa vyombo vya habari sheria inasemaje.
sawa.
Kasome na katiba yetu ibara ya 18.
Sawa, Msigwa, wakati unaeleza kuhusu baadhi ya watu wanaotumia vibaya uhuru wao, umeeleza kwamba unafahamu wapo wanaofadhiliwa, wapo wanaopewa majukwaa ili kufanya hicho kinachoitwa uhuru wa kujieleza. Ninafahamu kwamba serikali ina ushirikiano na serikali nyingine za kimataifa pamoja na mashirika. Tayari mnafahamu hali hizi kwamba hawa watu wanafadhiliwa. Kama serikali ni hatua gani mnachukua?
Ziko hatua ambazo tunazichukua na nisingependa kuzizungumza hapa, lakini utashi wa kila nchi kusimamia haki za watu wa nchi nyingine unatofautiana kutoka nchi moja hadi nchi nyingine. Ziko nchi ambazo zinatoa ushirikiano na haziruhusu watu kuwa kwenye nchi zao wakati wakivunja sheria za nchi zingine. Lakini ziko nchi kwa sababu mbalimbali ambazo hazina utashi huo na tunazitambua. Na sababu ziko nyingi. Kuna nchi ambayo kwa sababu mbalimbali ingependa Watanzania wavurugane ili wapate maslahi mbalimbali. Kwenye hiyo nchi wakipiga kambi watu ambao wanahamasisha vurugu Tanzania, usitegemee hao watu Tanzania ikienda kutaka wachukuliwe hatua, watachukuliwa hatua. Na ningependa Watanzania wajue hili jambo ni pana sana na ni gumu sana. Kulinda maslahi ya nchi sio kazi nyepesi. Wiki moja iliyopita nimefanya mahojiano mahali, nikasema Mwalimu Nyerere aliwahi kusema tumepata uhuru lakini mabeberu hawajalala. Nataka niwaambie Lambert, mabeberu bado hawajalala. Vita ya uchumi bado ipo na dunia nzima sasa hivi inakwenda kwa mtindo huo.
Ndio.
Sawa.
Ukisikia mkubwa mmoja anasema I want to make this country great again, package ndio hiyo, kwamba ili nchi hiyo iwe kubwa ni lazima akina fulani na fulani wachapane, wavurugane, tufanyeje ili mimi nipate hiki. Na mnaona mambo mengi, sitaki kujadili nchi ni nchi gani, lakini mnaona mambo fulani yanatokea ili wale wapate.
Sawa.
Wakati mwingine unawagombanisha panzi ili,
Ili nani?
Na Msigwa
Sawa. Hizo nchi ni nchi gani Msigwa ambazo watu wanakimbilia, wanafadhiliwa ili waweze kutuchafua?
siwezi kuzitaja. Bahati mbaya kwa sababu za kidiplomasia siwezi kuzitaja.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba tunaowaona wanaichafua nchi au wanaendesha kampeni mbalimbali za kukosoa mamlaka huko waliko hizo nchi wanawafadhili.
Nimesema kwa ujumla wake, yaani sababu ziko nyingi watu kufadhiliwa kufanya matukio haya. Wadau wanaofadhili sio lazima iwe nchi, wanaweza kuwa watu mbalimbali wenye maslahi mbalimbali.
Sasa kama wanaofanya hayo wapo kwenye nchi fulani na nyinyi mnataka labda kuchukua hatua inashindikana.
Nadhani ndio
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba nchi hizo ambako wapo inahusika kwenye kuchafua taifa letu.
siwezi kuprove, siwezi kusema moja kwa moja kwamba nchi inahusika, kwa sababu sisi hatudeal na nchi. Yaani wanaofanya hayo matukio ni individuals, ni watu ambao wako kwenye nchi mbalimbali ambako wametawanyika duniani. Na bahati mbaya siwezi kuzitaja, lakini nadhani nikizungumza hivi Watanzania wanajua, kwa sababu wanawajua watu wanaofanya haya matukio na wanajua huko waliko. Lakini pia somewhere hizi nchi tunashirikiana nazo na zina wakati fulani tunapata matokeo, lakini wakati mwingine ni ngumu kidogo.
Sasa.
Umekiri kwamba kuna baadhi ya hizo tamaduni tunaziona mpya na pengine sisi kama Watanzania hazikuwa tamaduni zetu kama hizo za kushangilia vifo na baadhi ya mambo mengine ambayo si ya kwetu. Nini kimepelekea kama taifa zinaibuka tabia kama hizo ambazo zilikuwa si tamaduni zetu wakati huu?
Ni matumizi mabaya tu ya uhuru tulionao na kuwa na watu ambao wameamua kuweka maslahi yao binafsi mbele kuliko maslahi ya taifa. Hilo ndio la msingi, kwa sababu nchi na serikali hii tunafuatilia, tunajua na tunajua kila mmoja na analipwa na nani, tunafahamu. Ni bahati mbaya hatuwezi tu kuwataja, lakini tunafahamu wanalipwa, tunafahamu mipango yao wanayoifanya, na ndio maana na sisi hatulali kuambia Watanzania kwamba nyie hawa watu mnaowasikiliza wako kwenye mradi. Wakinga wanasema hii ni project. Wewe unaweza ukakaa hapa unashangilia, mtu anakutengeneza ufanye fujo, upambane na polisi, yeye kakaa huko kahifadhiwa mahali, ana usalama, amewekwa vizuri, analipwa pesa. Wewe huku unapata shida, unakumbana na sheria, mkono wa sheria, mwenzako kule anapata fedha.
Sawa, jamani, huyo ni
Kwa sababu ni vizuri labda niseme, ni vizuri watu wakajiuliza, huyu mtu aliyeenda kukaa kwenye nchi ambayo kwanza visa haipatikani kwa urahisi, pili maisha ya hiyo nchi ni magumu, na yeye ni Mtanzania yuko huko, anaishije?
Ndio.
Lazima ujiulize, huyu mtu anaishije huku?
Sawa.
Lazima hivi ukiona swala yuko kwenye mti ujue kapandishwa, sio?
Labda waliompandisha swala huyo ni wale ambao pia wanaona kweli demokrasia ama haki ya huyu mtu haitendeki kwenye nchi yake.
Kuna utaratibu wa kufanya kama kuna mdau yeyote wa ndani na nje ya nchi anaona mwelekeo wa kidemokrasia ndani ya nchi yetu hauendi sawasawa, uko utaratibu wa kisheria wa kufanya, sio kwa kushinikiza. Kwa sababu Lambert, tunapozungumza jambo hili jambo ni pana. Wewe unaweza ukawa unataka jambo litokee hivi, lakini watu wengine wanasema hapana, Lambert hayuko sawa. Sasa mtu mwingine anataka lazima anavyotaka yeye ndivyo iwe. Usijue kama umenielewa. Yaani mtu amekaa, kwa mfano, nitakupeni tu mfano. Kuna mtu mmoja anazungumza haki za binadamu, anataka lazima Watanzania turidhie ndoa za mashoga. Hatutaki, anakwenda kushinikiza lazima nyinyi Watanzania, lazima Lambert uoane na mwanaume mwenzako. Sasa huwezi kutulazimisha. Sisi tukikataa.
Kuna Mtanzania anahimiza hilo, ndugu Msigwa?
Taasisi nyingi sana, na mmeona matamko mengi yanatoka.
Yaani unasema kwa hiyo kuna mwanaharakati ni kweli ana
Sio wanaharakati, matamko mengi nyinyi Bongo FM labda kama hamfuatilii, lakini yako matamko mengi na maandishi mengi ya taasisi kubwa na zenye heshima.
ndio.
Wao wanaona swala la sisi Tanzania kukataa ndoa za mashoga ni tatizo.
Serikali ina msimamo gani kwenye hilo?
Sisi ndoa za mashoga, msimamo uko wazi kabisa.
Kwamba serikali haikubaliani na jambo hilo.
Sisi halipo kwenye sheria zetu na haliko kwenye utamaduni wetu.
Matendo ya kishoga tunakubaliana nayo, hatukubaliani nayo?
Sasa matendo ya kishoga, kwa sababu hiyo ni jambo la kitabia.
Ndio.
Kwa hiyo tumeanza kuona kwa sababu ya athari za kiteknolojia, vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, tunayaona yanatokea ndani ya nchi. Na ndio maana unaona waziri wetu wa maendeleo ya jamii Mama Gwajima, Mheshimiwa Dorothy Gwajima, mnaona vyombo vyetu vya dola vinachukua hatua, lakini pia ni jambo pana ambalo pia linahitaji pia kulimanage hata katika ngazi ya jamii yenyewe, kwenye familia, kuelewesha watoto wetu na kuambia athari zake.
Ndio.
Na nasema hivyo kwa sababu tayari ziko taasisi ambazo zilijipenyeza ndani ya nchi, na bahati nzuri serikali ilitambua na ikachukua hatua, na wako watu wanafanya kinyemela kufanya kampeni za kuhamasisha vijana wetu kujiingiza kwenye matendo hayo.
Ndio. Sawa, lakini kwa nini kwa wanaharakati wanaohamasisha ndoa za jinsi moja kama ulivyosema, hatua ni za nguvu, na kwa wale wanaofanya vitendo hatua zake ni laini? Hata mwenyewe ulipoanza kulizungumzia ni kama umepooza hivi mazungumzo kuhusu swala hilo. Yaani hatuoni zile hatua za dhati, watu wamekamatwa, kama kuna walioshughulikiwa, mpaka tukaonyeshwa kwamba hawa tumewakamata wamefanya vitendo vinavyoelekeza mapenzi ya jinsi moja na mambo mengine kama hayo.
Tunachukua hatua sana Lambert, sana. Tunachukua hatua sana, lakini kusema ukweli, kubwa zaidi tumeelekeza nguvu nyingi kwenye kuelimisha jamii. Tunafanya hiyo kazi kubwa na kwa kushirikiana na taasisi zetu za dini, madhehebu yetu, viongozi wetu wa dini, viongozi wetu katika ngazi za wilaya, kwenye mikoa, wizara yetu ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Unaona kampeni kubwa inafanywa na wako wadau mbalimbali nje ya serikali ambao tunafanya nao kazi kuhakikisha kwanza na kupitia vyombo vyetu vya dola kuhakikisha kwanza kama kuna taasisi ambazo zinakuja, kwa sababu ziko taasisi ambazo zimesajiliwa ndani ya nchi kwa malengo tofauti, na tunabaini wakati mwingine zinafanya matendo haya. Tukizibaini tunazifuta na kuzifungia. Lakini ziko taasisi ambazo pia zinasaidiana na serikali kuelimisha jamii juu ya kujiepusha na tabia hizo, kwa sababu kama nilivyosema, hizi ni tabia zinajengwa kitabia kwenye jamii, kwa watu. Kwa hiyo tunatumia nguvu nyingi kuwaelimisha wanajamii waziepuke, ni kinyume, na tunawaeleza na athari zake. Na kwa kweli si mbaya, bado tatizo lipo, lipo na sio la Tanzania peke yake, ni dunia nzima lipo, lakini tunatumia nguvu nyingi sana kuelimisha jamii ili iweze kukataa, kwa sababu tulikotoka haya mambo hayakuwepo.
Sahihi.
Naam, ni Gerson Msigwa tupo naye hapa, katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini pia ni msemaji mkuu wa serikali. Hayo yalikuwa ni maneno tu ya ukaribisho. Punde tutakuwa tukigusia maeneo mengine muhimu. Tukumbuke kwamba kuna AFCON mbele yetu, ataigusia eneo la AFCON.
Sahihi.
Tumesikia kuhusiana na mapendekezo ya mabadiliko kwenye utaratibu wa ithibati, atagusia hapo.
Ndio.
Na mimi nina hoja moja ya kwamba nilikuwa nimeuliza hapa mara nyingi sana, mnipe majibu.
Mhm.
Sasa kwa sababu mwenyewe yupo hapa, atakuja kujibu kuhusu hivi ni kwa nini mtumishi wa serikali
Itabidi umuulize.
Mm.
ni ngumu kuondoshwa kazini.
Nataka tuondoke sasa.
Tukirudi au vipi?
Tukirudi.
Haya.
Nataka tuondoke sasa.